Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imebaini na kuzuia uvujaji wa kodi ya zuio zaidi ya bilioni 1.9 katika halmashauri tatu za mkoa wa Arusha. Na katika halmashauri hizo ikiwemo halmashauri ya jiji la Arusha yenyewe, halmashauri ya wilaya ya Meru, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Meru na halmashauri ya jiji la Arusha. Na kiasi kilichozuiwa ni bilioni 1.9. Aidha, katika kipindi hicho cha mwezi Juni 2023 hadi mwezi Agosti 2023, TAKUKURU imefanya uchambuzi wa mfumo wa ukataji na ukusanyaji wa kodi ya zuio katika ununuzi wa vifaa vya huduma kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Halmashauri ya Meru na halmashauri ya Arusha kwa mwaka wa fedha 2022 na 2023 imeweza kubaini uvujaji huo na baada ya kubaini uvujaji huo waliweza kufanya vikao na wadau na kuwapa hiyo taarifa, lakini pia kuwaelekeza namna ya kufanya ili kodi hizi ambazo zilikuwa hazijawasilishwa serikalini au hazijalipwa kwa mujibu wa utaratibu ziweze kulipwa. Pia ofisi imefanya uchambuzi wa mifumo na katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumefanya chambuzi za mifumo 7, na mojawapo ya jukumu ambalo tunaendelea sana kusisitiza ni ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia tunafuatilia utekelezaji wake na tunafanya kaguzi kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miezi hii mitatu, miradi ya maendeleo 21 imefuatiliwa ambayo ina thamani ya bilioni 15 752 450 252 na senti 5. Kati ya miradi hii 21 iliyofuatiliwa, miradi miwili ya elimu katika wilaya ya Arumeru imekutwa na viashiria vya ubadhirifu wa jumla milioni 10 825 799 na senti 30, ambapo majalada ya uchunguzi yamefunguliwa ili kuweza kuendelea na uchunguzi zaidi. Lakini pamoja na hii miradi miwili, kuna miradi mingine 19 ambayo ilikutwa tu na mapungufu madogo madogo ikiwemo ucheleweshaji wa miradi husika. Kama nilivyosema awali, hatua zilizochukuliwa na TAKUKURU katika miradi hiyo ni kukaa na wadau pamoja nao na kuwaeleza kuhusu mapungufu hayo na kuwaeleza namna bora kutekeleza miradi hiyo kwa ukamilifu, ikiwemo kuziba hizo kasoro au mianya ambayo imegundulika. Majukumu ya kupambana na kuzuia rushwa ni jukumu ambalo linahusisha wananchi. TAKUKURU kama nilivyosema awali, tuna wajibu wa kisheria, lakini mwananchi ni mlinzi wa kwanza wa rasilimali katika eneo aliopo. Kwa hiyo waendelee kufuatilia, waendelee kutoa taarifa, waendelee kushirikiana na TAKUKURU kwenye kutoa taarifa, lakini pia hatua taarifa hizi zinapotolewa na uchunguzi unapokuwa umesogea inafikishwa mahakamani, basi watoe ushirikiano wa kuwa mashahidi wetu katika kesi mbalimbali ambazo zinaendelea mahakamani.